Boniface Mwabukusi. Kwa sasa taifa la Tanzania lipo katika michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024 ndo itakuwa ile siku ambayo wananchi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi watakaowatumikia. Sasa wakati michakato hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa inaendelea, siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024 ilipatikana taarifa ya kwamba viongozi pamoja na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikamatwa huko Mbozi, ambapo ndani ya watu hao waliokamatwa ni pamoja na mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na kada machachari kabisa. Hapa namzungumzia Mdude Nyagali ama Mdude Chadema, ambaye mpaka hivi sasa jeshi la polisi bado lipo naye katika mikono yao. Sasa baada ya tukio hilo kuwa limetokea, limeweza kumuibua wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye ndiye rais wa TLS kwa sasa na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana, hasa hasa katika engo ya Mdude Nyagali ama Mdude Chadema. Unafahamu ya kwamba kwa sasa bado Mdude Chadema ama Mdude Nyagali yupo katika mikono ya jeshi la polisi. Mtazamaji wangu, hebu twende moja kwa moja tukamsikilize wakili msomi Boniface Mwabukusi akitema nondo hasa hasa kuhusiana na tukio lililotokea siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, tukio la kukamatwa kwa viongozi pamoja na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Mdude Nyagali, huku kwa sasa wengine wakiwa wameachiwa, lakini Mdude Nyagali akiwa bado yupo katika mikono ya jeshi la polisi. Na mnukuu hapa wakili msomi Boniface Mwabukusi akiandika yafuatayo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Wakili msomi na rais wa TLS Boniface Mwabukusi anasema, zoezi la uchaguzi au mikutano ya kisiasa ina sheria zake. Nimesema mara zote, msimamizi wa sheria zile na ratiba za kampeni sio jeshi la polisi. Makosa ya uchaguzi na kanuni zake na taratibu zake za kuchukua na sio kukamata watu na kuwaweka ndani kama wahalifu. Tumeipata video inayoonyesha viongozi na wanachama wa Chadema waliokamatwa. Aidha, tunafuatilia taarifa ya mwanachama Mdude Mpaluka Nyagali tunayeambiwa amekamatwa na hajulikani aliko. Jeshi la polisi liwaachie wote waliokamatwa bila masharti. Ni muhimu kuzitekeleza sheria zetu za uchaguzi hata kama zina mapungufu, lakini sio kwa namna hii inayofanyika. Nimewasiliana na wakili msomi Philip Mwakilima ahakikishe huduma ya kisheria kwa wote waliokamatwa. Tunafuatilia kwa ukaribu jambo hili na tunalitaka jeshi la polisi kuwaachia haraka bila masharti yeyote. Zoezi la uchaguzi ni tukio la kidemokrasia, sio la kijeshi au kivita. Kilichofanyika dhidi ya Mdude Mpaluka Nyagali na askari polisi kule Songwe sio ukamataji, bali ni ushambuliaji na uvamizi wa polisi dhidi ya raia asiyekuwa na silaha yeyote. Nitakwenda Songwe kuonana naye. Tumetaarifiwa kwamba amenyimwa haki ya kuonana na mawakili wake. Hii ni kinyume cha katiba na sheria. Hatutasita sasa kuwachukulia hatua kwa majina yao binafsi askari wote waliohusika kumshambulia kama wanavyoonekana na wale wote waliotoa amri kuhusu shambulio lile kama lilivyoshuhudiwa na mashuhuda waliokuwepo na kupitia mitandao ya kijamii. Aidha, kuhusu kadhia ya kuendelea kushikiliwa kinyume cha sheria, tunafungua shauri la dharura Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya hati ya dharura kuhakikisha haki inatendeka.
Sasa baada ya wakili msomi Boniface Mwabukusi kuwa ameyazungumza hayo kupitia katika machapisho yake katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter kuhusiana na tukio la kukamatwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hasa kushikiliwa bado kwa kada wa Chadema Mdude Mpaluka Nyagali. Kama ilivyo kawaida yetu sisi huwa tunakupatia habari, lakini pia huwa tunaambatanisha na maoni ya wananchi kufuatia kile ambacho wamekizungumza wahusika, kama ambavyo tunakusogezea maoni haya kutoka katika machapisho hayo aliyoyachapisha wakili msomi Boniface Mwabukusi kuhusiana na sakata lililotokea siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024. Kuna mmoja hapa katika upande wa maoni, yeye anasema, mkuu, with all due respect, tunaomba mchukue hatua kwa vitendo, maana mambo haya yakiachwa yajirudie bila hatua, utamaduni unaojengwa wa watu kuwa juu ya sheria utaumiza wengi. Rifaa tukio la kina Lissu, Mnyika, Sugu na wengine kule Mbeya waliposhambuliwa katika kukamatwa. Akajibiwa hapa na wakili Mwabukusi kwa kuambiwa, tatizo je, wananchi wako tayari kushiriki kazi hii kwa kuchangia gharama kwa mawakili hawa? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema, ubarikiwe sana Mheshimiwa President wa TLS kwa kusimama na haki. Tunaomba siku utakayokuwa unakuja usisite kutuambia, tuambatane na wewe angalau tumpelekee chakula Mdude, maana sasa hivi hata tukipeleka chakula wanatunyima haki hiyo, hawataki tuonane naye kabisa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema, Mheshimiwa Advocate, tunaumia kuona watawala wanatumia nguvu kiasi hicho, kwa vile wana bunduki, sisi tuna ngumi, hivyo hatulingani. Ushauri wangu kutokana na hali ya nchi kwa sasa sio nzuri, kwa nini usifanye kitu kwamba ufungue akaunti ili Watanzania ili Mtanzania yeyote awe anaingiza kuanzia 500 na uwaambie dhamira. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema chama kimewatelekeza makada wake akina Soka, Mlei, Mbise, Kipanya, Chaula na Mdude. Tunaona Maria Sarungi, TLS na Sauti ya Watanzania ndio wanapaza sauti. Mwenyekiti amebakia kuwaelekeza wanachama wake wakunje ngumi na kukoroga juu, na kukoroga. Huu ni usanii kabisa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema jamani, kila mmoja ajue uhai wa kila mmoja si wa kupuuza. Chukua haya maumivu kama yako au familia yako. Wanaposimama mawakili kutetea utu wa mtu, tuwatie moyo na ukute nawe kesho ikawa kwako au ndugu. Naomba kwa moyo wa dhati tujitoe chochote wakiweka akaunti ili walau wawe na nauli. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya Watanzania wenzako ambayo nimeyachukua kwa uchache wake na kukusomea ili kusudi upate kufahamu kile ambacho Watanzania hao wamekizungumza kufuatia alichokisema wakili msomi Boniface Mwabukusi kuhusiana na tukio lililotokea siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, tukio la kukamatwa kwa viongozi pamoja na makada wa chama cha Chadema, na kwamba kwa sasa bado jeshi la polisi bado linamshikilia Mdude Nyagali. Kuhusiana na maoni hayo, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia nikukumbusha kwamba jeshi la polisi liliwakamata Mdude pamoja na viongozi wengine akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe kwa kosa la kuvunja utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa.